Mara ingine tena leo tunakuja kuongelea mambo na Kanjo, na hii story yote unaipata kwa Two Wrong Podcast.
Two Wrong Podcast.
Niko na mwenzangu hapa Freddy, tungeomba tuzungumzie mambo na Kanjo Town, vile wanapeleka watu, vile wanaelewana na watu, yote tunataka kuiweka hapa podcast, na please usikose kusubscribe. Karibu kwa channel yetu.
Now we are back again, inaitwa Two Wrong Podcast. Niko na mwenzangu hapa Karani. Tunataka kuzungumzia mambo ya au kanjo. Na mwenzangu, hebu utuambie au kanjo kwani wanafanya kazi gani na uliwaonea wapi na uliwajulia wapi ama kanjo?
Kanjo ni watu tu, ni vijana kwanza, hata kwanza ni vijana umri wetu, ni wengine ni wazee na sasa Kanjo ni wengine wako na ndevu, wengine wako hivyo.
Wengine wako na ndevu.
Okay, Kanjo ni watu wako, ni Kanjo ni watu tu, watu wa kawaida, na ni Kanjo ni watu wanachapa kazi town pale, ni Kanjo ni watu wanafanya kazi hata mtaani. Lakini sasa kuna shida kidogo yenye Kanjo wako nayo.
Hii shida unaweza tuambia ni shida gani au makanjo wako nayo kwa watu?
Unajua, okay, Kanjo tafadhali, Kanjo tafadhali. Nyinyi ni binadamu kama wengine. Unaona, mnapofanya kazi yenyu mfanye jinsi inafaa. Unaona? Tukikuja kuangalia gavana wetu Sakaja, ndio? Sakaja ametenga mahali pazuri sana pa watu kufanya kazi.
Sakaja ni wa Nairobi ama ni wa
Sakaja ni gavana. Sakaja ni gavana, na Sakaja unapoangalia Sakaja amefanya kazi mzuri pale Nairobi town, amejengea watu ma places za kufanyia kazi. Unaona?
Naam, na hawa makanjo je, wanapatikana wapi? Na yani unaweza tuelezea wanapatikana wapi?
Okay, Kanjo wako na wako town. Sana sana wengi naona town, si mtaani, town.
Uko ndani, uko ndani ndani.
Town. Hata iwe ndani, ikuwe ndani, ikuwe kwa street, yote wanaonekana. Hata ikuwe huko downtown wote wako. Lakini sasa shida na Kanjo ni kwamba unapata mtu kama Sakaja ametutengea mahali pazuri pa kufanyia kazi, si ndio? Ametutengea mahali pazuri pa mahawkers kufanya kazi. Lakini hawa makanjo wanakuja, nipe mbao, nipe 20. Sielewi mambo yao.
Na mbona au makanjo nimeona sasa kwa mitandao sana sana, usiku nimekuwa nimewatch news napitia pitia kila siku na nimeona kwa comments kwa news watu wakisema mbona makanjo, wakiuliza serikali mbona makanjo wanachukua kodi ya juu ya juu sana, ni kutunyang'anya ama ni kutupokonya ama ni mbona wanachukua kodi ya juu sana?
Unajua hawa majamaa wako, si ndio? Na hizi pesa wanachukua, hati unasikia mara hii ni yetu ya chai, mara hii ni yetu ya fare.
Amekuwa polisi tena.
So na shida na hawa watu, kwani hizi pesa wako wanatoa wanapewa ni za nini? Juu okay, Mr. Fred, tuseme umekuja hapa kwangu kwa business yangu hapa, na si ndio?
Ehe, ehe,
Hapo kwa kibanda yangu nauza maybe manguo, umechukua kwangu 50.
50.
Si ndio? Tena uende kwa mwingine uchukue 50.
50. Uchukue watu milioni 50.
Tena kwa tuseme Nairobi na vile kuna watu wengi, na si ndio? Unachukua unapata umechukua kwa watu 50 50 50 50. Hebu niambia watu 50 kwa watu 500, na vile Nairobi imebeba watu wote. Unajua tu vizuri biashara Nairobi, biashara mingi inafanyika Nairobi, si ndio?
Eh, eh.
Tuseme watu karibu 400 ama 500 wako wanafanya biashara town. Na ni mtu mmoja huyo. Hebu niambie huyu mtu
Hapo unapata pesa za unaweza nunua V8, unaweza nunua ng'ombe, nunua kuku.
unapata huyu mtu wake, kusema ukweli, huyu mtu anaingiza pesa hata kulingana vile serikali inampea pesa.
Ehe, ehe.
Unaona? Hata huyu mtu anaingiza pesa hata kulingana hata vile mtu kama askari anaingiza pesa. Unapata huyu mtu anaingiza pesa hata kulingana vile mbunge, MP, nani, maseneta vile wanaingiza pesa. Juu hizi 50 50 na ni za daily. Unaona?
Hebu nikuulize, kuna hii tofauti ya kanjo na askari. Juu kanjo wanachukua kodi, askari na wao wanachukua. Kuna tofauti ama wanafanana tu?
Kuna tofauti kubwa sana. Kwanza acha nikwambie ukweli.
Ehe.
Unajua watu wengi wanasemanga askari, oh askari, oh askari wanachukua pesa, oh askari nini. Askari wanachukua pesa, lakini wale askari wenye wanafaidika pale Fred ni wale askari wa traffic. Unaona? Juu askari wa traffic mmoja akishika tu gari moja hivi, unaona, atafute makosa, unaona? Hiyo tayari ujue ni 1000.
Moja imeenda imeenda.
Imeenda hivyo.
Ai,
Hii hata hakuna kuongea ati dakika 2 ati mnegotiate. Hakuna kitu kama hiyo, Mr. Fred.
Gari moja 1,000 inaenda.
1,000 inaenda. Lakini sasa ukija kuona kuna difference kubwa kidogo hapa. Kanjo naye ni mtu ambaye akitoka hapa akienda kwa mlango next, hiyo na 50 ama 100. Unajua si wote wanatoa 50 na si wote wanatoa 100. Kuna wale wakubwa wa makanjo wametenga tu siku fulani, unaona, nitakuwa naendea pale 200. Kama tuseme leo ni Wednesday, siku ya Wednesday naendea pale 500, siku ya Thursday naendea pale 400. Na ujue siku ya Wednesday aendei kwa mtu mmoja.
Na mbona tuseme wewe ni mfanya biashara, sawa? Na kila biashara inakuanga na kuna business inaitwa business, kuna hii barua fulani inaekangwa, Ndo hiyo.
Challenge. Business permit.
Tuseme mbona wewe usichukue, ndo sasa kanjo akikuja akupata hauna achukue kodi. Mbona usichukue? Mbona usichukue?
Unajua Mr. Fred, wengi pale town imebeba watu wengi, unaona, na pale town, Nairobi town kwanza, town ni ile imebeba mahawkers wengi, na mahawkers ni mtu ambaye anakuja, hawkers ni mtu ule ambaye anakuja na viatu, unaona, anaanika hapo nje tu, unaona, na ni mtu anakuja na mavitu kama nguo anaanika tu pale nje, ni mtu anakuja vitu kama nini, vitu kama vidogo vidogo tu, yani vitu zenye hazihitaji hiyo permit, unaona, yani zile vitu za kwenda tu haraka haraka, kesho aonekana hapo. Sasa unakuta mali ati ametengeneza mali kunaitwa ati sijui shimo, sijui shimo, unaona. Sasa akitoka kwa nyumba unapata ameweka mahali ati hii ndio shimo yangu, hapa ndio nauzia. Na ndio kama ulikuja ukakuta hizi vitu, Sakaja akatoa akasema mtu kusema sijui hapa ni shimo sijui nini sijui nini, ah, hapana, hiyo sitaki. Unaona, kitu yenye nitafanya nitawajengea mahali vitu hata kama runyumba runakaa kama vibanda vibanda hivi, unaona, lakini runyumba runasaidia juu sababu ukipata pale magari zinapita, unaona, magari hazisumbui hao watu wa kwa hiyo area, umeona, magari hazisumbui watu wa kwa hiyo area sababu haziwezi kafanya any accident, unaona. Na ukipata hizo vitu zote, Sakaja vile alikuja akafanya akaweka akajengea watu vibanda kama hizo, hazihitaji business permit.
Na mbona nikuulize au makanjo wanachukua kodi kwa hao wafanyi biashara, sawa? Wanaingia kwa duka kwa mtu anauza mtumba, sukuma huko marikiti wanaingia wanachukua. Je, nikuulize, na hao watu wanafanya biashara ya kutembea ya mguu tu, unatembea tu na kofia unauza, unatembea na socks unauza, unatembea na kiatu unauza. Je, ama kanjo wanachukua kodi kwa hao watu wanauza socks ama nini, wao matembezi tu, unauza maji, juice, unauza ice, unatembea. Je, wanachukua ama bado ni wale tu wafanya biashara huko sokoni hapo?
Okay, ndio vile nimekuambia Kanjo ni wale watu ambayo wana yani ni mtu amejitengea tu pesa yake. Kuna mali anajua tu lazima atapata pesa at the end of the day. Unaona? So unapata ameenda mahali, umenipata? Ameenda kwa duka, si ndio? Hizo maduka mingi ziko na business permit, lakini Kanjo akienda pale lazima atatafuta tu kasababu. Unaona? Lazima makosa atakutafutia tu makosa aseme ai, tuseme hayo, tuchukue tu example ya hoteli tu, unaona?
Makosa kutafutia.
Hoteli unapata mama ama baba amejiwekea hoteli pale, si ndio? Amejaribu sana, ameng'ang'ana, ameweka hiyo mapamiti zote zenye zinatakikana hadi kila kitu, lakini Kanja akikuja pale aingie pale ndani, utaona anaangalia hii nyumba inakaaje, wafanyakazi kwanza, anaanzanga na wafanyakazi. Wewe kwa nini hauna dust coat? Wewe kwa nini hauna kofia? Unaona? Wewe kwa nini hii nyumba ni chafu?
Mbona ni kuchafu?
Unaona? So kwa zile mirakati mirakati, unaona badala mama haribu kazi yake siku yote iende hivyo ashikiwe watu, unaona, unapata anaingia kwa mfuko, anamtolea shilingi kama 500, anaingia kwa mfuko, anamtumia kitu kama 2,000, unaona? So unapata vitu kama hizo ndio kanjo wako wanakuli. Yaani hata tuseme hata ukawa na business permit Nairobi town na tunataka kufanya biashara, lazima kanjo itakutafuta.
Na nikuulize, so mfanya biashara kanjo akikuja tu apate we ni mchafu, unakaa hivi nikaa hujaoga uso, anakushika bado?
Hapana. Okay, kanjo hivyo afuatiliangi sana. Unajua kanjo kitu yenye anafuatilia ni tuseme ni umefungua biashara mpya, si ndio? Umefungua biashara mpya, wewe ni mgeni, ni kama wanajuanga watu wao.
Na sijui ni kama watu wanahojiananga ama wanajuananga ama wanasetiananga au mahawkers ama nini. Na siongelee mahawkers peke yake, hata business zingine pia wenye wako ndani ya maduka. Unajua mahawkers ni mtu anauzia nje, maybe tuseme anauzia nje ya duka fulani, unaona, anauzia nje ya, yani ako nje, unaona, upate huyo mtu ana, so watu kama hao unapata maybe Kanjo amepigiwa simu, oh, kuna mtu mbele ya duka yangu anafanya biashara fulani, maybe sasa tuseme oh, kuna duka hapa wanauza manguo ndani, na hawker mmoja atoka huko nje from nowhere, si ndio? Ni mgeni akuja mwaga hapo manguo mingi sana hapo nje, unaona ni kama amekublock, unaona. So unapata vitu kama hizo, kanjo inapigiwa simu na mwenyewe duka, kuna mtu hapa anakuseti ya kitu kama hiyo, kuna mtu hapa ameweka ka so kanjo ikikuja ndio itavuruga huyu mtu ijifanye kama inabeba manguo, lakini tu inachukua hizo manguo inaenda inaingiza kwa gari.
Anamseti.
Na makanjo pia siku hizi nimeona Sakaja amejaribu sana, na si ati tunasifia Sakaja sana, lakini pia si tunamfuatilia wala tunamsifia, lakini ni vile mambo yake pia ni mzuri tena si mzuri sana, sababu siku hizi nimeona pia hawa mahawkers, unaona alisema hivi, badala mkuje mshikwenge na kila mtu kumaanisha hey, mimi ni kanjo na conman. Unajua conman wako wengi sana, conman na con women, si ndio?
Con brokers.
Wanakuja town anajifanya ni kanjo, amevaa tu civilian, si ndio? Anakushika anakwambia, oh, mimi ni kanjo, unamtolea pesa hizo. Siku hizi Sakaja alitoa, unaona, siku hizi kanjo wako na uniform.
Qualified, eh?
Sasa hivi wako qualified, wako na uniform za siku hizi wako kama kanjo exactly vile town vile city ifai ikae vile hivyo, unaona, wako na uniform. Sasa hata akikushika unajua yenyewe huyu ni kanjo. Na kando na hivyo pia kuna kanjo wa magari.
Tuseme sasa mimi nimeenda nimepiga mmoja geta, sawa? Nimechukua hizo nguo nimevaa, sasa ni mfanyi biashara, nakuja kwako na kuambia mbona hapa ni kuchafu mzee, eh? Mbona ufanyi mambo vizuri, na nikwambia utoe kodi, eh? Unaweza nini, unaweza nitolea ama bado unaweza ona mimi ni mtoto mdogo ama unaona mimi si kanjo? Je, wewe unaweza fanya aje hapo?
Kwanza kitu ya kwanza, huyo jamaa ukiona amekuja kwako ama huyo mwanadada amekuja kwako, jaribu kuangalia sana, si ndio? One anakaa aje, amekuapproach aje, unaona? Unajua hakuna vile unaweza ukakuja uniambie yenyewe wewe mimi ni kanjo, na nikikuangalia kutoka juu na chini, wewe kwanza wewe ni mlevi, si ndio? Wewe umelala kama umelala kwa pombe, unaona? Alafu kuja uniambie oh, hapo kwangu ni kuchafu, oh, nifanye hivi na nifanye hivi. Unajua kwanza jionyeshe kwanza, eh? Kuwa mtu representable, useme mwenyewe mimi nafanya kwa yenyewe, mimi nafanya kwa city county, mimi niko hivi na hivi, na ukuja kiheshima, na si ndio? Na useme juu ni hivi na hivi, mimi nitakuwa nikifanya hii, unaona? Na mimi ni mtu fulani, mimi ndio nimetumwa hii area kuangalia biashara vile iko, jaribu kumaintain hapo usafi na hii mambo na hivi na hivi, na ifanyike hivi, unaona? Okay guys, msahau kusubscribe. Tuko na more story bado, mnaweza mkaendelea kutufuatilia hapo kwa Two Wrongs Podcast.